Wa wilaya yako ya Kibaha. Andika jina lake wewe na simu yake. Peleke kwa mkuu wa wilaya Jumatatu. Umeshawahi kwenda kwa mkuu wa wilaya?
Sijaenda, sikujui baba.
Haya. Yule yuko dasi umekuja naye?
Yuko.
Mheshimiwa, kwa majina naitwa Subira Juma Mbili, ni mkazi wa kijiji cha Soga, kata ya Soga, wilaya ya Kibaha vijijini. Kwenye swala la umeme ambao utakuwa utaendesha hii treni ya mwendo kasi. Lakini maeneo mengine ambayo tunayamiliki na vijiji yashafanywa uthamini mara ya kwanza, baadhi ya wananchi wamelipwa, lakini uthamini awamu ya pili mpaka leo wananchi hawajalipwa toka mwezi wa 10 mwaka jana mpaka sasa hivi mheshimiwa, hawajalipwa hayo maeneo ambayo bado hatujakuwa na huo mgogoro katika maeneo mengine ambayo yametanguliwa kulipwa. Lakini eneo kubwa ambalo litaleta ugogoro juu ya huyo thamani ya sisi kama wananchi wa Soga tunajidai na mradi wetu SGR, lakini hatuwezi kuwa na kujidai zaidi.
Hii ni baadhi tu ya migogoro ya ardhi kwenye baadhi ya maeneo nchini. Kwa kuliona hili, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imeamua kuandaa mpango maalum wa uendelezaji wa ukanda wa reli ya kisasa ya Standard Gauge SGR inayotoka Dar es Salaam hadi Kigoma, unaolenga kuwawezesha wakazi waishio kando ya reli hiyo kunufaika kiuchumi kupitia ardhi zao kwa kufanya biashara zitakazopangwa kwenye maeneo hayo na ambazo wananchi wataamua kuzifanya. Hayo yalibainishwa na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi wakati akizungumza na wakazi wa vijiji vya Kwala na Soga wilayani Kibaha mkoani Pwani kuhusu mpango bora wa matumizi ya ardhi kwenye ukanda wa reli ya kisasa ya SGR.
Serikali kupanga mipango ya ardhi yote katika wilaya zote ambazo reli ya SGR inapita, na hasa nyinyi mliopo kando kando mwa reli hii ya kisasa. Tunataka tuandae mpango wa matumizi ya ardhi hii katika korido hii. Itakuwa SGR Development Corridor ya kiuchumi. Yaani tunataka tujue mtu yoyote Tanzania na nje ya Tanzania ajue ardhi iliyopo kando kando mwa reli ya SGR ya Tanzania. Nataka kuwekeza kujenga viwanda, iko wapi? Nataka kujenga mahoteli ya kitalii, iko wapi? Nataka kwenda kwenye duka la kuuza madini, liko wapi? Nataka kwenda kwenye hoteli ya kisasa, liko wapi? Maeneo ya makazi ya kisasa yakoje? Kwa hiyo ukanda huu wote unayopitiwa na reli ya SGR, nyinyi wote wananchi mliobahatika, sasa ukanda huu utapangwa rasmi na wizara yangu itasimamia katika mpango huu, sio wilaya. Tunataka tupange mpango huu, utatuwezesha kama dira sasa ya uendelezaji. Hatuwezi kuwa na reli ya kisasa yenye gharama kubwa kama hii, lakini uendelezaji kando kando wa reli ni shagara bagara, hatuwezi kubali. Tunataka uendelezaji uwe na thamani inayofanana na reli. Maana yake maendelezo yoyote yatakayokuwa kando kando mwa reli yatapangwa. Mtu hataruhusiwa kufanya shughuli ambayo haikutarajiwa na haikupangwa kufanywa katika korido hii ya SGR. Hili ndio nimekuja kuambia. Sasa nyinyi Soga mna bahati, hapa mna kituo. Kwa hiyo hapa hamwezi kuwa na kituo kikubwa cha SGR halafu kando kando yake mnakula kwa mama ntilie. Lazima kando kando ya kituo kikubwa, mtu akishuka hapa anakwenda kukuta kuna hoteli, hata makazi yamepangwa vizuri. Hapa lazima makazi yenu yapangwe vizuri, kwa sababu kuna kituo cha kisasa cha SGR.
Waziri Lukuvi aliwatoa hofu wakazi wa maeneo yote ya SGR kuwa serikali haina mpango wa kuchukua ardhi zao na kuwataka pia kutouza ardhi hizo kwani tayari serikali imeshazipandisha hadhi na thamani.
Wana ardhi kando kando mwa reli ya SGR wasiwe na wasiwasi. Serikali haina nia ya kunyang'anya ardhi, isipokuwa tumekubaliana ardhi hiyo ya wilaya hizo ambazo SGR inapita itengenezewe mpango wa uendelezaji wa ardhi hiyo na mwongozo wake, halafu itangazwe, Watanzania wajue na wenye ardhi wajue ardhi yao imepanda kwa thamani na ya uwekezaji na shughuli nyingine zitakazopangwa. Tutakuwa na mahoteli kando kando ya reli, tutakuwa na viwanda kando kando ya reli. Leo hakutakuwa na sababu watu wasiweke viwanda vya nguo maeneo ya Igunga au maeneo yanayozalishwa pamba, kwa sababu ni rahisi zaidi. Pamba inazalishwa pale, inaongezewa thamani pale pale, kuna reli inapakia, Inaenda kwenye soko bandarini, inakuja Kwala hapa TPA, wanapakia na mabehewa yao, wanapelekea bandarini kama unataka kusafirisha nje au unataka kusafirisha mahali popote. Inapunguza gharama ya uzalishaji, lakini baadaye itapunguza na kodi ya serikali na itapunguza pia na gharama za upatikanaji wa bidhaa zenyewe. Kwa hiyo tunajua kwa kupangwa maeneo haya tutakuwa na maeneo ya viwanda, tutakuwa na maeneo ya makazi yaliyopangwa, tutakuwa na maeneo ya mahoteli yaliyopangwa, tutakuwa na shughuli mbalimbali za kiuchumi zilizopangwa katika ukanda huu wa reli ya SGR, na thamani ya ardhi itaongezeka. Kwa hiyo leo nimekuja kutoa tahadhari. Itakapokuja hiyo timu ambayo inashirikisha kwa karibu sana management na wenzetu wa TRC ambao ndio wasimamizi wa ujenzi wa reli, msiogope nyinyi wananchi. Nimekuja kuwatambulisha ili msiwaogope, lakini muwape ushirikiano.
Kwa upande wake, mkurugenzi msaidizi wa mipango miji Immaculata Senje alisema pamoja na kuinua pato kwa wakazi waishio katika maeneo hayo ya reli ya kisasa ya Standard Gauge, mpango huo pia unalenga kulinda mazingira ya kupendezesha maeneo hayo na wameshaanza maandalizi ya awali ya kukusanya taarifa za mpango huo.
Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inakusudia kuandaa mpango wa uendelezaji wa eneo hili la ukanda wa reli ya kisasa. Uandaji wa mpango huu utakuwa ni shirikishi na utashirikisha wadau wote muhimu kuanzia ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, kata na mpaka vijiji na mwananchi mmoja mmoja ambaye ni mmiliki wa ardhi. Mpaka sasa tayari timu ya wataalamu kitaifa imekwisha kuundwa na imekwisha kuanza maandalizi ya awali kwa kukusanya taarifa muhimu ambazo zitasaidia kuandaa mpango huu. Timu hii itafanya kazi kwa kushirikiana na wataalamu wa ngazi za wilaya zote ambazo zitapitiwa na reli hii na mpaka wananchi. Tutafanya kazi na taasisi za umma na zisizo za umma, mashirika ya umma na yasiyo ya serikali. Tutafanya kazi na wananchi wa kawaida. Lengo la mpango huu ni kutoa mwongozo wa namna matumizi ya ardhi yatakavyofanyika katika ukanda mzima, na mwongozo huo sasa utasaidia kuondoa matumizi kinzani. Mwongozo utasaidia kuondoa migogoro ya ardhi na utasaidia kuibua fursa nyingine za uwekezaji na shughuli za kiuchumi ambazo awali zilikuwa hazifahamiki. Lakini mpango huo pia utapata mawazo kutoka kwenu nyinyi wananchi, ukizingatia zaidi hali halisi katika reli nzima, kwa sababu tunafahamu maeneo haya yanatofautiana, kila mahali kuna fursa za aina yake kulingana na shughuli ambazo zinafanyika mahali pale. Kwa hiyo tutategemea sana pia maoni yenu na mawazo yenu wakati wa kuandaa mpango huu. Na mpango huu utakapokamilika na kutangazwa, utasaidia watu wengi zaidi hata walioko nje ya nchi yetu kuufahamu. Na kwa hiyo sasa tutapata nafasi ya kupata hata wawekezaji kutoka nje ambao watashirikiana na wananchi. Na mpango huu tunapouandaa haumaanishi kwamba tunaipanga ile ardhi ili ichukuliwe na serikali. Ardhi ile inapangwa ili kwamba mwananchi anapotaka kuendeleza ajue hapo anapoendeleza kimepangwa kitu gani, au kama anataka kuingia na ubia na mtu basi ajue wanaendeleza eneo hilo kulingana na mpango unavyoelekeza. Kwa hiyo msidanganywe kwamba serikali inakusudia kuchukua maeneo yenu. Tunataka tuwapangie ili muyatumie vizuri yaweze kuwaletea tija zaidi kiuchumi. Lakini mpango huu pia utasaidia kulinda mazingira, kusiwe na uharibifu wa mazingira wakati wa uendelezaji. Tunataka pale ambapo shughuli zimepangwa kufanyika, basi shughuli ile ambayo haihusiani ikafanyike mahali kunakotakiwa. Na kwa hiyo tutahitaji sana ushirikiano wenu. Ushirikiano wenu ndio utakaotusaidia kufanikisha utekelezaji wa mpango huu.
Lukuvi pia alitembelea bandari kavu ya Kwala ili kujionea maendeleo ya ujenzi wa bandari hiyo.